Mtazamaji mpenzi, Mungu akubariki wewe ambao unanifuata kila siku. Tena Mungu akuzidishie wewe ambaye uko na share mafundisho na watu wengine, wewe ambaye uko na partager na watumishi wengine, wewe ambaye uko una share na Wakristo wengine, wewe ambaye uko na share pamoja hata na wapagani, kwa watu wote ndani ya dunia. Kadiri gisi uko na share, ni kadiri gisi baraka zako ziko naendelea zinapanda kwa Mungu. Kweli umenitia moyo sana na Mungu wangu akubariki. Kweli uko mtu ambaye unastahili matabishi kwa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Mungu akuinue wewe mwenye uko unanifuata, Mungu akuinue wewe mwenye uko na like, Mungu akuinue wewe mwenye uko unaona, uko unatia maview. Mungu akuinue wewe mwenye uko unahubiri wengine pamoja nami. Mungu akuinue. Na leo ni siku nyingine nzuri ambayo Kristo ametupatia ya kuendelesha mafundisho yetu. Na ninakumbuka siku ambazo zilipita tulikuwa tunaongelea vitu vitatu ambavyo vilifanya Musa asizame alipotupwa na mama yake Yokebedi kwenye mto Nile. Na ya kwanza tulisema ni kwa sababu Mungu alimtupa ndani ya kisafina, ikakuwa protection yake, na hapo tulisema mambo mengi tena mambo mengi sana. Na ya pili tulisema ya kwamba ni kwa sababu Mungu alimweka kando ya maji. Hii ndio ilikuwa sababu ya Musa asikufe. Jambo ya pili. Na leo Roho wa Mungu atena kutusaidia kutufunulia na kutufunza mambo ya tatu ama kitu cha tatu kilichofanya Musa asikufe alipotupwa ndani ya mto Nile. Na kwa siku ya leo tutaongea jambo ya tatu, na hiyo jambo ya tatu inapatikana ndani ya maandiko yetu, ndani ya hiyo andiko ya msingi. Nilisema andiko ya msingi yenye tuko tunaongelea kila siku ni Kutoka sura yake ya 2 na mstari wa 3. Ninaweza isoma ili uelewe ile jambo ya tatu iko wapi. Tunaisoma katika jina la Yesu. Lakini alipoona hawezi tena kumficha, akamtengenezea kisafina cha mafunjo, akakipaka lami, kisha akaweka mtoto ndani yake, akakificha katikati ya matete, kando ya ukingo wa mto Nile. Pale ndio kitu yetu ya tatu iko, akakificha katikati ya matete. Engine version nasema katikati ya majani, ndani ya majani. Ingine swali inasema ndani ya majani. Kumbe kitu ya tatu iliyofanya Musa asikufe alipotupwa na mama yake ni kwa sababu mama yake aliterekeza kisafina kwenye majani. Hii ndio sababu Musa hawezi kufa. Kumbuka, hawezi kufa ama hakuna mtu mwanaweza kufa kama anatupwa kwenye majani. Na hii ndio sababu takumbuka Daudi. Daudi aliandika katika Psalms ama Zaburi 23, 23 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Tusome mimi na wewe ili usikie Daudi amesema nini. Hapa kuna jambo mzuri sana, kuna maneno matamu sana ambao mtumishi wa Mungu alituandikia. Nayo inahusu majani. Usikie mtu mwingine mwenye anajali majani, anajali majani kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu msaada wake yeye aliona iko ndani ya majani. Tusome Zaburi 23 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Psaume chapitre 23 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasema hivi.
3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sikia, acha niende polepole. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bali kumbuka, Daudi yeye alikuwa mfalme. Ni namna gani mfalme hatapungukiwa na kitu, japokuwa mfalme tunaona anakuwa na kila kitu? Ni kwa sababu Daudi alielewa ya kwamba sitapungukiwa na kitu kwa sababu ni Bwana. Sikia kwa nini sitapungukiwa na kitu. Unilaza katika malisho ya majani mabichi. Yaani ni kusema sitapungukiwa na kitu Bwana, ijapokuwa niko na kila kitu, lakini mimi naelewa ya kwamba kuna kitu kingine kenye mie sina. Ni kwa sababu gani sitapungukiwa na kitu? Kwa sababu wewe unanilaza kwenye malisho ya majani mabichi. Yaani kusema unanilisha majani mabichi, mimi nakulaka majani mabichi. Oh yes. Kando ya maji matulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu, uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Lakini kitu hapa kenye kinatuhusu sana ni kwa sababu ya chakula ya majani mabichi. Hii ndio Daudi alisema mimi sitapungukiwa na kitu. Daudi alikuwa na magari, mafarasi, Daudi alikuwa na mali, lakini anajikutana ya kwamba ijapokuwa niko na mali, ijapokuwa niko na manyumba, ijapokuwa niko na jeshi kubwa, lakini ninakosewa na kitu kimoya, ninakosewa na malisho ya majani mabichi. Hii ndio sababu malisho ya majani mabichi hii ndiyo inanituma niishi kila leo. Ninapopata majani mabichi, ninakuwa na uhakika ya kwamba maishani mwangu sitakosa kitu. Hii majani ya mabichi itaenda inaumba kila kitu. Na hapo hautanielewa, ila ningependa mimi na wewe tuende mara moja ndani ya Yohana. Yohana sura yake ya 6 na mstari wa 9. Mstari wa 9 hadi wa 10. Utakutana Yesu anaambia Filipo, Filipo, wapatie watu chakula. Ila kumbuka, kwenye Yesu aliambilia pale Filipo ni mujangwa. Hapo mujangwa, Yesu anaambia Filipo wapatie watu chakula. Filipo akasema, ni namna gani ninaweza patia watu chakula? Watu wako umati sana, na humu mwenye tuko ni mujangwa, bali kunapatikana mikate 5 na samaki 3 ndani ya jangwa. Unaona, Israeli walikuwa wanaita jangwa sio kama hii jangwa ya kawaida yenye tunajua, lakini jangwa yao walikuwa wanaita ni pale kwenye watu hawako ndani ya muji, yaani kusema manyumba haziko ndani ya muji, hawakujenga manyumba, hawakujenga kila kitu, inabakia tu kama vile kiwanja. Kiwanja inaweza kuwa mamiti, kiwanja inaweza kuwa majani, kiwanja inaweza kuwa vingine. Sasa wao walikuwa wanaita ni jangwa. Hii ndio sababu Yohana Mbatizaji alikuwa kazi yake ilikuwa ni kufundisha ndani ya jangwa. Haiko hii jangwa yenye tunasikiaka tunaona kuma TV, haiko hiyo jangwa, sababu mtu akienda ndani ya hiyo jangwa hakuna mtu mwenye atamsikia na hakuna mtu mwenye anaishi kule. Kule hakuna maji, kule hakuna manyumba, hakuna kitu. Lakini jangwa ya Israeli ilikuwa ni kwenye kwenye watu hawaishi. Hii ndio walikuwa wanaita jangwa. Na ndio sababu Yohana Mbatizaji naye alikuwa na huduma yake ndani ya jangwa. Yaani kusema alikuwa anaenda ishi kwenye watu hawako, na watu sasa ndio wanamfuata kule. Kisha anawahubiri habari njema ya kutengeneza njia ya Bwana. Lakini ni jangwa. Na Yesu Kristo naye alikuwa hapo ndani ya jangwa. Watu walikuwa watu wengi sana. Biblia inashuhudia kwamba walikuwa 5,000.
5,000 ndio ilikuwa pale. Kumbuka kwenye 5,000 ya Wayahudi wako pale hawakusabia wanawake, pale hawakusabia watoto, bali ni 5,000 ya wanawake, ya wanaume peke yake ndio walieneza 5,000. Na pia kumbuka kwenye 5,000 ya wanaume inaweza kuwa, yaani ni kusema wanawake wanaweza kuwa hata 10,000 na watoto wanaweza kuwa hata 9,000. Yaani ni umati mkubwa, ni umati mkubwa ama idadi mkubwa ya watu ndio ilifuata Kristo. Kristo akamwambia Filipo, muwapatie chakula. Hapo alikuwa anapima imani ya Filipo itakuwa namna gani. Filipo imani yake haikuona kwamba Kristo anaweza weza mambo makubwa. Akawaambia, Baba, njikuwa hata heri turudishe hawa watu, kwa sababu hapa hakuna chakula na hapa kwenye tuko hakuna watu. Tutauzia chakula ama tutanunulia chakula wapi? Yesu akawaambia, ujikaze muwapatie chakula. Filipo akasema okay, ila kuna mtoto ambaye iko na ana chakula hapa, ila ni ya kununua. Ana mikate mitano na samaki mitatu. Samaki tatu na mikate mitano. Hiyo samaki mitatu na mikate mitano ni namna gani itaenea watu? Yesu ndio venye tunapata hivi, lakini havitosheleze kwa watu. Yesu Kristo akamwambia, uambie watu waingie kwenye makundi, kila kundi ikuwe na watu 50, 50 kwenye makundi, kila kikundi 50, kila kikundi 50, kila kikundi 50, kila kikundi 50, 50 ya watu. Na kisha watakapoingia kwenye makundi, waambie wakae kwenye majani. Wanapokaa kwenye majani watapewa chakula. Ya kwanza, shurti ya kwanza ili upewe chakula ilikuwa ulikuwe kwenye kikundi 50 50 kwenye kikundi, yaani 50 50 kwenye kikundi. Ndio shurti ya kwanza, condition ya kwanza, ukuwe kwenye kikundi yenye iko na watu 50. Vikundi vikakuwa vingi. Hapa vikundi vinakuwa vingi, Yesu tufanye tena nini? Chakula ingali mdogo. Unaelewa hapa? Wakati Yesu aliambia watu mfanye watu vikundi na vikundi, pengine watu walizania vitakapokuwa vikundi na vikundi chakula itaongezeka, ama Yesu ataagiza wengine ama ataleta pesa na chakula inaongezeka, tunaenda nunua chakula, hata kama ni mbali tutaenda nunua chakula. Ila Yesu aliwaambia condition ya kwanza, mkue kwanza ndani ya vikundi. Na wakazania after kukua ndani ya vikundi chakula itaonekana. Me tulishakuwa ndani ya kikundi Yesu, chakula haiko. Yesu akaambia ingine condition ya pili, muikae ama mutulie, mukae kwenye majani mabichi. Majani mabichi, ijapokuwa tuko mdesert, lakini muikale katika majani mabichi, mukae mutulie katika majani mabichi. Ndio condition ya pili. Na walipokaa katika majani mabichi, Yesu Kristo akakamata mkate na samaki akaibariki, vikazidishwa. Wakaanza gabulia vikundi kwa vikundi, lakini wenye walikaa, wenye walitulia kwenye majani mabichi. Vikundi kwa vikundi inakuwa na picha ya nafasi ambapo unaweza kuwa unaombea. Ni vikundi unaokuwa nafasi ambapo unaweza kuwa unaombea. Na kwenye majani mabichi ina picha ya utulivu. Hiyo ndiyo majani mabichi, ina picha ya utulivu. Ya kwanza, Nafasi ambapo unaweza kuwa unaombea. Ya pili, uvumilivu. Hiyo ndiyo shurti ya pili ili upewe mkate wa Yesu na upewe na samaki ya Yesu. Kuna watu ambao hawana hata kikundi kwenye anaweza kuwa naombea. Hana hata kikundi. Leo anaweza kuwa hapa, kesho anaweza kuwa pale, leo iko hapa, kesho anaweza kuwa pale, leo alizungurukia hapa, kesho anazungurukia pale. Hana nafasi kwenye anaishi. Mtu mwenye hana kanisa. Ijapokuwa kumbuka, kama uko nafasi kwenye unaabudia, ni kusema hapo fasi wanatambua ya kwamba kuna mtoto wetu fulani anakuwa mahali hapa. Na pale kwenye wanatambua kwamba kuna mtoto fulani anaishi mahali hapa, yani ni kusema uko chini ya uongozi ya mtu fulani, chini ya uongozi ya mchungaji, chini ya uongozi ya mtumishi wa Mungu, chini ya uongozi ya sijue ni bishop, sijue kama ni mwalimu ama sijue kama ni nani. Ila kwanza, condition ya kwanza, ukuwe chini ya uongozi ya mtu fulani. Hii ndio condition ya kwanza ya Yesu Kristo. Kuna watu wenye wanapenda kuzurura zurura ndani ya makanisa, ndani ya vikundi, haiko hapa na haiko kule. Saa moja anaweza kuwa kwa Katolika, kesho anakuwa kwa Wakristo, kwa born again, kesho yake anakuwa kwa Waislamu, kesho yake anakuwa kwa Wabranhamiste, kesho yake anakuwa sijui wapi, kesho yake anakuwa kwa sijui wapi. Hana kikundi yenye anaikaa ndani. Huyu mtu atulie. Leo anaweza kuwa aliingilia kusepake, anakutana kama kusepake hakuna, ninakutana iko sasa vile ni kama vile kusepake hawana utaratibu. Utaratibu wao ni wa unafiki, kwa sababu wanafunga vitambaa, kwa sababu wanafanya siwe nini, zinakuwa ni vitu vya kusumbua sana. Anaenda kwengine kanisa kwenye watakuwa wanavutia vutia, wako ya jasu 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 jasu. Anapofika pale anasema iko saa inawezekana huyu mchungaji wa humu hana upako. Anatoka hapo anaenda kwa nabii, anakutana nabii hiyo siku Mungu akumzungumzia, kwa sababu sio kila siku ndio Mungu anaweza akaongea na maisha ya mtu. Hiyo siku unafika Mungu akuzungumuza, anasema huyu nabii inawezekana Mungu haiko naongea tena naye. Na anapoona Mungu haiko naongea tena na huyu nabii, anatafuta sasa nabii mwingine mwenye Mungu ataongea naye. Na huko napo anaenda anakutana waliongea naye, lakini kwa sababu hakukuwa na subira hiyo yenye Mungu alisema akungwa vitimilike, anatoka tena anaenda. Huyo mtu haiko hata ndani ya group moja. Na ingine ndani ya makanisa, Mungu hata kukutana na huko ndani ya kikundi fulani, ndani ya kanisa, mahali ambapo huko Mungu hawezi sema na wewe, ama Mungu hawezi kutumikisha na huko mkikundi. Kuna wengine wamepewa makarama, huduma, vipawa, kwa sababu ya mabega anaona ya kwamba siwezi jiunga na ingine kikundi, anaacha. Anaingiaka kama kawaida, anaweza imba na ni muimbaji, lakini anaona kama wale ni watu ambao hawaja nienea, sauti zao haziko safi kabisa, hawako wa level yangu, sitaimba nao, anabakia. Wale ni watu ambao wanaomba lakini maombi yao hayanifika ndani, sitajiunga nao. Na mwingine anasema wale ni watu ambao wanafundisha neno lakini neno ingali ya reja reja, ingali ya chini, si kama yangu. Nikijiunga nao nitakuwa kama vile mimi najizaraulisha. Ni sheti nikuwe nakia nabakia kwenye viti ninafunga mikono, na wanapofundisha mimi nachunguza, huyu anafundisha vizuri ama huyu anafundisha vibaya, huyu hapa alikosea ama huyu hakukosea, huyu alianza vibaya lakini kumwisho inalomba asahihishe. Huyu mtu haiko ndani hata ya grupi moja. Kristo hana mpango nawe. Na kuna mwingine mwenye yeye sasa hawezi penda mwingine akuwe mukikundi yeyote ile. Unatafuta ingia mukikundi, yeye anakuwa kikwazo kwako. Unatafuta fanya kitu kia maana mu Kristo, anakwambia ulianza vibaya, anakwambia sio hivi bananzaka, ulianza hivi ulikurupuka, kwa nini unaanza ingali mapema, kwa nini hivi na hivi, kwa nini zinakuwa mingi? Ila yeye hakujitoa aingie mwa hiyo kikundi.
Acha nikwambie kwamba tunaweza kuwa tulisoma na wewe shule moya, lakini neema inapishana. Hiyo ndio sababu kuna watu ambao walisoma secondary, kuna watu ambao walisoma university, walisoma fasi moya. Umoja Mungu akamuinua kukuwa president wa nchi, na mwingine akabakia anafanya kazi za chini. Na kuna wengine ambao waliwafundisha kwenye shule, anabakia mwalimu, lakini wewe unakia kuwa shefu wake. Kuna mwingine anaweza kuwa alikupatia kosi fulani kwenye shule, lakini ukakuwa kiongozi wa nchi, yeye akabakia tu profesa. Sasa kwenye wewe kiongozi utakuwa unaongoza nchi, aliyekufundisha kwenye shule atakuwa kila siku iko unaona mabaya yako yenye uko unafanya. Hapa alikosea, angipasha sema vile mbele ya media basemake vile, angipasha ongoza majimbo kama jinsi alivyokuwa naongoza, angipashwa zinakuya kuwa za mingi. Ni kwa sababu yeye anaona kama nilimfunza. Ila kumbuka, unaweza nifunza, lakini niliitwa kufanya kazi nyeweye hautafanya kesho. Tunaweza kuwa tulisoma pamoja, lakini neema yangu inanipandisha kuna nafasi ambapo wewe ulikuwa na akili kwa masomo, ijapokuwa ulikuwa unanionyesha, lakini hautafikia yale ambayo niliyafikia. Ni kwa sababu Kristo ndio anaita watu. Ninaweza kuwa nilizaliwa na wewe tumbo moja, ila niko na neema ya kuinuliwa kuwa mfalme. Ninaweza kuwa ulikuwa mkubwa yangu kwenye jamaa, lakini kesho nikakuwa baba yako wa imani ama wa huduma. Ni Mungu ndiye anayepanga, ila Kristo ametuhitaji sote tukue kwenye kikundi. Tunaweza kuwa tuko kwenye kikundi ya kanisa, lakini tuko ndani ya kikundi ya Ukristo. Hiyo ni ya maana sana. Kikundi ya Ukristo tunaneneana mazuri. Mwenyeko ndani ya kikundi ya Ukristo tunaneneana kama mazuri. Mwenyeko ndani ya kikundi ya Kristo tunasaidianaka. Tukikuwa ndani ya kikundi ya Kristo tunakuwa na masemi mamoja. Tukikuwa ndani ya kikundi ya Kristo tuko na vision moja. Tukikuwa ndani ya kikundi ya Kristo tuko na maongezi mamoja. Elewa ya kwamba Yohana wa kwanza, yes, Yohana wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 5 inasema nini? Wapagani wanaongea lugha yao ya wapagani na wanasikilizana wao kwa wao kwa sababu ni wapagani. Na Wakristo wanaoamini wanaongea na lugha yao na wanasikilizana kwa lugha yao. Sasa kama mkikundi chetu hatuko tunasikilizana, yani ni kusema hiyo sio kikundi ya Kristo. Kama mkikundi yetu tunabaguana, ni kusema hiyo sio kikundi ya Kristo. Yesu anahitaji tukue ndani ya kikundi. Tunapokuwa ndani ya kikundi, Kristo anaenda na tuvisite kila leo, kwa sababu wawili ama watatu wakikusanyika mara moja na kuwa kikundi, na Kristo anakuwa pamoja nao. Sasa kikundi ni nafasi ambapo tunapasha kuwa na upendo. Kikundi tunapasha kuwa na upendo. Ila cha kushangaza, ndani ya vikundi vyetu, ndani ya Ukristo njo upendo hakuna. Hakuna mtu mwanasemeaka mwenzake mazuri. Hakuna mtu mwanaweza penda mwingine apande. Elewa ya kwamba mwingine akapanda ni kusema na wewe turu yako utapanda kesho. Mwingine akibarikiwa, furahi, kwa sababu na we kesho yako unaweza kuwa time yako ya kubarikiwa. Mwingine akaolewa leo, piga mikono useme Mungu asifiwe, kwa sababu huyu ametoka, ameniachia nafasi na mimi ya kuonekana, ili kesho na mimi niolewe. Mwingine akaanza business, umfurahie na umombee, kwa sababu anaweza kesho na we akakusaidia ukaonekana ndani ya dunia kupitia njia zake za business. Mwingine akafanyikiwa, shukuru Mungu, kwa sababu na we kesho inaanza kuwa time yako ya kufanyikiwa. Hivyo ndivyo gisi tunavyoishi ndani ya vikundi. Ndani ya vikundi hamuna uchawi. Ndani ya vikundi hamuna kuoneana. Pia ndani ya vikundi Hamuna mabishano. Ndani ya vikundi tunatembea kwa umoja, kwa sababu tunajua tuna baba huyu umoja. Ila leo ni shida kwa sisi wa Kristo, kwa sababu hatujue kila mtu iko na Mungu gani. Kila mtu anasifia Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Japokuwa sisi wote mkundi moja, tunapasha kuwa na baba umoja, Yesu Kristo. Na kama tuko na baba mmoja Yesu Kristo, mwa hii kikundi ambayo tuliingia ndani, Mungu anapasha tupatia kiongozi. Kumbe viongozi wetu ndani ya vikundi tuwatii, kwa sababu wale ni wazazi. Pia anaweza kuwa Mungu wako ndani ya dunia, kwa sababu anakuongoza mu mambo ya kiroho. Hiyo ndiyo kikundi. Ya pili, shurti ya pili yenye Yesu alipana, kaa ndani ya majani mabichi. Tulia kwenye majani mabichi. Nisema majani mabichi ina picha ya utulivu. Kwa utulivu njoo mambo yote ilienda karibikia. Ninaweza kuwa niko Mkristo lakini utulivu sina. Niko na roho ya pupa, na mimi njoo wakati yangu, na mimi njoo wakati yangu, na mimi njoo wakati yangu. Kaa kwenye majani mabichi. Anayetulia ndio anakulaka chakula kenye kinaivya. Ila anayekuwa na yasho yasho anakulaka chakula yenye haivye. Na hii ndio sababu Wakristo ni wengi wenye wanatafuta mafanyikio, wanakula chakula kenye akiivi, chakula kenye akiyatayarishwa vizuri, kwa sababu roho yake ni ya kuchangamuka sana, anapenda vitu vya haraka haraka sana. Wanakulaka chakula yenye haivi vizuri. Lakini yule ambaye anatulia anakula chakula inaivya. Ni namna gani utapewa mkate wa Kristo na pia unapewa samaki ya Kristo na we roho yako haitulie chini? No. Ila inabidi kwanza tulia. Tulia kwenye huko. Hata kama wanaweza kudharau kwenye huko, tulia. Tulia, kwa sababu kwenye Kristo alikutia, anajua ni kwa nini alikutia pale. Tulia chini ya mchungaji wako, hata kama anaweza kukuumiza, sio ndio sababu uende unarangaranga, aliniumiza, ninatafuta mwingine baba. Hapana, baba ni umoja. Kwa sababu ndani ya kwaya hii hawakunipatia nifundishe ama hawakunipatia ni lead nyimbo, mara moja mimi naama kwenye kwaya. Si kwaya ziko hii ndani ya kanisa, ninaama mkwaya C, ninaama mkwaya E, ninaama mkwaya D. Hapana. Kama kiongozi anakuambia fanya hiki, fanya hiki, inalomba utulivu. Na utulivu unahitajika ndani ya majamaa zetu. Kunakuwa baba na kunakuwa mama. Kama Yesu Kristo alisema mwanamke atii mwanaume, Yesu Kristo alikuwa anajua ni kwa nini. Na kama Yesu Kristo alikuwa anasema mwanaume ni kichwa ya jamaa, alijua ni kwa nini. Pia inalomba utulivu juu uchunge jamaa yako. Kuna wengine wanamke leo wanapenda wakuwe wanaume na wote wanaanza rule over. Mwanaume utafanya hiki, kama kufanya vile sipendi, mimi napenda fanya hiki, mimi ndio niko nakwambia fanya hiki. Uwe unakuwa mwanaume ama wewe uko mwanamke? Mimi sipendi uende, sipendi uze, sipendi, sipendi. Mwanamke anaongeaka na utaratibu. Jamani, mume wangu nilikuwa napenda, nilifikiria kama ingekupendeza. Yes, vile ndio mtu anaongeaka na mume. Mume wangu, ingekupendeza, nilikuwa nafikiria kama tunaweza uza fridge kwa sababu tunahitaji ndani ya familia yetu. Hiyo inaonyesha masemi ya kutulia. Tulia fasi, inaonekana kama unapenda kujenga. Na umbali mbali na hayo yote, nilikuwa napenda nikwambia kwamba Yesu ana mpango mzuri wa kutuikalisha chini. Yesu aliona ya kwamba umebabaika siku mingi kwa sababu ya maisha. Yesu yuko na mpango wa kuikalisha chini. Ijapokuwa wanaume walikuwa walihesabilika, wanawake hawakuhesabilika, watoto nao hawakuhesabilika, ila kumbuka ya kwamba waliokuwa wengi ni wanawake na watoto. Dunia yote mzima wanaokuwa wengi ni wanawake na watoto kuzidia wanaume. Lakini Biblia inasema wajipange, wajihesabie Makundi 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 50 50. Hata kama wanawake hawakuhesabiwa, lakini sisi wote tutakula, kwa sababu mabaki ilibakia mpaka ikajaza vitunga. Hata kama Yesu Kristo atagawanyia wengine, hata nami mwenye sikuhesabilika, kwa sababu nina neema ya Mungu, nitakula kwa mafanikio ya Kristo, nitakula kwenye mkate na samaki. Ijapokuwa wewe ulisabilika na mimi sikuhesabilika, bali hivi tu nilikuwa kwenye mkutano wa Kristo, nitakula. Hata kama wengine walienda Ulaya, hivi tu niko kwenye mkutano, nimetulia na mie kwenye majani. Wengine wametulia na mie, desturi za Kristo aliniambia nitulie, nikatulia kwenye majani mabichi, na mie nitakula. Hata kama wengine walifanyikiwa, kwa sababu niko ndani ya Kristo. Majani mabichi inamaanisha kukuwa ndani ya Kristo. Kwa sababu niko ndani ya Kristo, na mimi nitafanyikiwa tu, sina haraka. Wengine waanze kupewa mbele, na mimi mwenye niko kumstari wa nyuma, Yesu Kristo atanifika, kwa sababu anajua, ana mpango. Chakula ya Yesu yenye ilizidishwa haikuzidishwa kwa sababu ya wale wenye wako ndani ya magroups, hapana, bali ilizidishwa kwa sababu ya kila mmoja aliyekuwa kwenye mkutano wa Kristo. Acha nikwambie kwamba kwenye mkutano wa Kristo ndio maisha ya Ukristo nyoko nao kila leo, ndio mkutano ya Ukristo. Hata wengine bakutangulie namna gani, na wewe utafika tu. Hata wengine walunge namna gani, na wewe utalunga tu. Hata wengine wazae watoto namna gani, mapasa ine ine, na wewe mtoto wako iko. Hata kama iko mapasa, mtoto wako iko. Ni kwa sababu unatulia ndani ya Kristo. Ile utulivu ndani ya Kristo ndio yenye Kristo anahitaji. Utulivu ndani ya Kristo ndio yenye Kristo anahitaji. Hata kama wengine walipona mbele yako, lakini na weye utapona tu. Mwanaume ambaye alikuwa kwenye kisima ya Bethesda, kisima ya Betsaida, mwanaume ambaye alikuwa alifanya miaka mingi, wengine walimtangulia, bali siku Yesu alikuya, Yesu hakumwambia na wewe ingia ndani ya bahari, hapana. Alisema kamata godoro yako na uende, kwa sababu alikuwa pale anavumilia mpaka siku Yesu atambariki, siku Yesu atamkutana. Na wewe uko ndani ya Kristo. Bengine baliuza nyumba mbele yako, na wewe yako iko tu, kwa sababu uko ndani ya Kristo na unavumilia. Bengine balienda Ulaya bakakutangulia, wengine balipata mavisa bakakutangulia, bengine balipata makazi bakakutangulia, kwa sababu unanyenyekea ndani ya Kristo na wewe yako iko tu. Benye balitanguliaka ndani ya unyumba hawakumalizaka unyumba wote, lakini mamariage, mawedding, mandoa zingaliki zinafanyika tu. Benye balitanguliaka kuzala bakaitwa wazazi, walitanguliaka kuzala miaka 10 ilipita. Wewe mwenye utalunga mwa hii mwaka na unabeba mimba na unazaa mtoto, nyinyi wote mutaitwa wazazi. Wenye walijengaka manyumba na wewe utajenga nyumba, watawaita wenye manyumba. Wenye walifanyaka biashara zikubwa na wewe unaanza biashara, watawaita wenye biashara. Hii ndio sababu kaa ndani ya Kristo na utulie, unyenyekee fasi moya. Kristo anakujua. Ninakupenda sana mpenzi, na ninaamini ya kwamba Kristo yuko anabadilisha maisha yako, Kristo yuko anaongoza maisha yako, Kristo yuko anapakala maisha yako kala ya mupya. Usijali na magonjwa, hapana. Mejali kubaki ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo anaweza badilisha mwili ingine. Kristo anaweza badilisha. Kukosoa na mtoto isikubabaishe, usiende kwa wanganga, hapana. Baki tu kwenye majani mabichi ndani ya Kristo. Kristo ana mpango na wewe. Unapokosoa, unapofukuzwa ndani ya nyumba, isikubabaishe, bali baki tu ndani ya mapenzi ya Mungu. Kwenye majani mabichi Kristo na wewe atakukutana. Mwenye alianzia pana kumustari ya kwanza anagawanya, na mwenye kumustari ya mwisho atawagawanyia tu, kwa sababu kitunga kinazunguruka kila sehemu kile. Aliyekuwa wa kwanza kupewa anaweza pewa for the first time, lakini na wewe unaweza kuya pewa hata baada ya 10 minutes, even one hour, but you will receive. Mungu akubariki Na ushare tena hii video na pia invite watu wengine ili wengine waanze pokea na wengine waanze sikia kukupitia wewe, na ni wewe ndiye Mungu iko natafuta, na ni wewe ndiye Mungu iko napenda atumikishe kwa hii njia ya kugawanya tu, na share na wengine. Mungu anakupenda na Mungu anakujali na Mungu akubariki wewe ambaye uko unaniona kila leo, wewe ambaye uko na unajiima wakati juu unisikie kila leo. Mungu wangu akuwe na wewe, Mungu akuponye, Mungu akuinue, Mungu akufanyikishe, Mungu ajibie kila kitu ambacho akikukua kinaendeka ndani ya maisha yako. Mungu akitie kikuwe kwa usawa, kenye kinakuhuzunikisha Mungu akitengeneze. Basi Mungu akubariki, na usisahau kuambia wengine wa subscribe ama kujiabone, na itakuwa baraka kwako. Katika jina la Yesu Kristo nakuombea, amen.